Angalia Shomari Kapombe tunamuona anavyoassist kwenye mechi kubwa kubwa. Umeona mechi na Al Ahly kitu alichokifanya. Amepiga cross alafu ikafika kwenye kichwa cha mtu. Mtu kanyolewa nywele. Mwarabu tena anayolipwa hela nyingi, kanyolewa nywele, anaruka, kipimo cha mpira wake hamna, nyuma yake inamkuta Chama, anapiga utosi, inakwenda kwa Kanuti, zinagongana nyaya. Huyu Shomari Kapombe anapima kwa tepu cross zake, apigi tu cross ili mradi bora liende. Unajua utamuona mtu anapiga cross karibuni tano, unaona cross nne zote zinapaa juu ya goli, lakini yule anapiga inadondoka kwenye utosi wa mtu. Nayo walikuwa wanasema kazeeka, kazeeka. Unajua wanatuchonganisha hivi na hivi. Leo hii utaona oh, sijui Moses Phiri shida, mara sijui oh, Onana hafai. Ina maana hawa ni wenzetu, na kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanaojifanya wa Simba sio wa Simba, unawaona walivyo. Kwa hiyo sisi tunaelewa, lakini hao hao, lakini ukiangalia na wachambuzi nao ukikaa ukiwaangalia vizuri leo hii umuoni mchambuzi akasema bwana Yanga wamesajili madunduka. Ukimwangalia Gift Fred na hakika hata wewe umpangi hata mechi ya kirafiki. Lakini Azizi Konkoni ndo unataka ndo ili mradi tu itafanyaje, lakini kiukweli alitakiwa Mtanzania mwenzangu Mzize aanze, na anaanza kila siku. Kwa hiyo ina maana Azizi Konkoni pia ni dunduka. Makudubela kuja kufanya mambo pale, kama inapigwa juu kule wakiweka kama huo mziki basi yeye kuburudisha. Basi kwa hiyo ina maana hawa hujui kama nani wamesajili madunduka, lakini hapo hapo hao hawawezi kusema kwamba leo Mkude acheze, na walisema kwamba amekuja kupiga pasi. Kazi wachambuzi hawa kusema Simba tu yule kwa nini achezi, sijui wanakaa wanamtaja mchezaji huyu achezi achezi. Sasa mchezaji shehe, Simba hii kila mchezaji ana quality nzuri. Kwa hiyo mpaka ucheze unatakiwa upambane kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waliokuwa wa kweli wakae waachane na maneno yao. Mechi ya kweli tarehe 5 nitakuja hapa kumsola Imwana. Naye kwa hiyo najua kivyo vyote tu ataweza kudema, lazima nimtoe Robertinho, yeye kazi yake kumpiga utoto na atampiga. Na hii tumedhamiria. Unajua Robertinho toka aje hapa amekuja kipindi cha ligi iko katikati. Umeona anatoka ameanza hajavuka. Kwa hiyo amedhamiria hii kuchukua. Ndio maana leo ukaona baada imepigwa sana nani ubiriani, watu wanakanga chips juu muda wote kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akasema haiwezekani, narudisha pila kokoto, watatafuna hivyo hivyo na huyu atalala. Kweli limepigwa pila kokoto, wameingia watu wamepiga saluti na wana Simba wametoka kifua mbele. Unaona hilo spika alizimwi toka limetoka hadi sasa hivi wametoka na furaha.
Hii furaha ni ya ushindi ama furaha ya kulipa deni?
Furaha ni ya ushindi, kulipa deni inakuja hapo hapo. Unajua atakapopigwa jirani yako, basi we ukimlipia unapata thawabu. Kwa hiyo leo wana Simba wote tujue tumeondoka na thawabu. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote wale wa mikoani, tarehe 5 sio mbali, waanze kujiandaa, tuje kuhakikisha tunamchinja utopolo hapa asubuhi kweupe. Tunajua ana timu yao ya mazolo mazolo. Kwa hiyo tuje hapa tumpige kweupe, tuhakikishe kwamba tunamuondoa, tunamshusha chini zaidi, kwa sababu unajua kuna pointi 3. Sasa zile pointi tunapanda zikiwa 6, basi atakuwa yeye mwenyewe kashajua nani bingwa kwenye hii ligi, nani anakwenda kufanya vizuri na nani. Hata wale wachambuzi waliokuwa wana wasiwasi wale, basi na hakika mambo yataenda vizuri.
Kwa tafsiri hiyo mtaenda kuonesha kwa nini mlikuwa katika African Football League.
Umeona kitu kilichofanyika. Naamini watu wote mmekaa kimya na nyie hamuyasemi aliyoyafanya Simba. Ujue yule bingwa wa miaka yote, ujue ndani ya misimu ya miaka 5, ujue mara yote anabeba yeye, ujue. Lakini kaenda kuomba po kule kule. Wale waliokuwa wanasema Simba ataenda kufungwa 5, ataenda vipi? Mimi niliwahi kuambia nyinyi Robertinho ugenini anacheza vizuri kuliko huku. Ugenini kule tumeziba mianya mingi kuliko hapa Taifa. Taifa hapa mechi ilikuwa wazi, lakini kule tumeziba nyingi. Na angefanya mchezo alikuwa anakufa, sijui wangejifichia wapi hawa wachambuzi.
Bwana, tuseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana. Asante pia nanyi.
Jamani, mzigo.
Kuwa kama sisi. Huo ndio utofauti ya, yani ni sisi na wao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema sisi mtani wetu na tumetaniana sana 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 sana.
Na National Rally.
Yes, na mechi ya juzi tumetaniana kweli kweli. Tumetaniana vibaya, tumemaliza pale, bwana ndugu yangu bwana, bwana tumetoka kiume bwana, kanuni bwana imekutoa bwana, bwana wewe mwanaume bwana, unakuwaje unaishi Tanzania bwana, kwa nini usije huku tukatoka hatari, balaa hilo.
Kiarabu Kifaransa, Kiingereza.
Ilikuwa balaa. Yani hapo Kiswahili na Kiswahili pia najua.
Wanapiga?
Mdogo mdogo.
Ah?
Kwa hiyo
Yanga ni nani wenu? Kama sio mtani wenu wa jadi.
Kaka, Yanga ni kama Mtibwa Sugar.
Sasa yani sisi na wao hakuna cha utani, hakuna cha upinzani. Yani Kaka tutake radhi kidogo.
Dhambi. Kwamba Yanga ni kama
Kama Mtibwa Sugar tu, yani kama Ihefu. Kwa hiyo usitufananishie, yani una force pilau liwe kande. Hauwezi, kitu kama hicho hakipo kaka. Yani mnyama ni mnyama. Mnyama ana hadhi yake. Kama mnyama ndo, yani na sisi Tanzania hii yakianzishwa mashindano yoyote, mnyama ndo atakuwa timu ya kwanza. Yani hata yaanzishwe mashindano ya penati, mnyama atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kaka, ndugu yangu, msifosi. Yani sasa wanafanyisha mbingu na ardhi. Vitu vingine sio vya kulazimisha. Vitu vina flow tu vyenyewe hivi. Na Simba ndio timu pekee ambayo imetolewa kwenye mashindano ya Africa Super League bila kufungwa. Lakini timu zote zimepigwa huko, sijui Nyimba kapigwa, sijui Mazembe kapigwa. Mnyama ametolewa kwa kanuni. Na ndio maana tunasema sisi tunataka kuwa kama Al Ahly, giant wa Afrika. Alafu kuna vitimu vinataka kuwa kama mnyama. Sasa unamfananishaje mnyama na timu ambayo inatamani kuwa? Yaani sisi ndio role model wa timu zote Tanzania. Kaka wewe hujui hiyo?
Leo alikuwa tunamuimba hapa Moses Phiri, Moses P General.
General hatari sana.
Ni mchezaji ambaye kwenye mitandao ya kijamii za siku hizi mbili tatu kuna mazungumzo mengi yanazungumzwa.
Yes. Kabisa.
Furaha, hana raha, anatamani kuondoka hivi na vile. Kwako, kwa kiwango ulichokiona leo, lakini pia kwa hayo yanazungumzwa mitandaoni, una yapi ya kusema?
Kwanza hapo kuna furaha na raha. Hiyo ni uongo bwana. Nacheka na raha ni kwamba ukicheka unacheka na sababu. So unajichekesha tu kama chizi kama unajalala jipya. Unacheka ukiwa na sababu. Nikwambia nimecheka nini? Nakwambia nimecheka kwa sababu tumelipa kisasi cha wadogo zetu ambao wamekuwa wakinyanyasika muda wote. Kwa hiyo kwanza nikizungumzia performance ya General Moses Phiri, miongoni mwa mchezaji professional kabisa wa ligi yetu wa Tanzania ni General Moses Phiri. Na hii iende kwa Robertinho, mzee wa Samba Loketo. Mimi ni miongoni mwa shabiki wa Robertinho. Umenielewa? Yaani mimi ukisema ile Samba Loketo, mimi ni miongoni mwa mshabiki wa Robertinho. Na ni miongoni mwa shabiki ambaye natamani kumuona Robertinho kila siku kwa sababu naiona Simba Robertinho akipeleka mahali fulani. Na watu wanasema kuisingilie majukumu ya kocha. Lakini mchezo wa mpira, bahati mbaya ama nzuri, ni mchezo ambao unachezwa wazi kabisa. Hadharani watu wanaona. Ikimpendeza sasa Robertinho, kocha la boli, kocha ambaye toka tuwe Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania hajawahi kufungwa ukitoa mechi ya FA. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa Robert, na ile ni ombi tu kwa Robertinho ikimpendeza. Sasa ampe nafasi General. Wewe jamaa simumfukuze. General Moses Phiri ampe nafasi, ni wakati wake kila anapoingia na uzuri tunaiona pacha ya pole sana.
Unaiona pale?
Tunaiona pacha ya General Moses Phiri dhidi ya Luis Jose Miquissone. Mechi mbili mfululizo. Mtoaji assist ni yule yule, mfungaji ni yule yule. Tunaiona pacha nzuri ambayo inakwenda kutengenezeka. Yaani Robertinho atachagua sasa safari hii aende na nani. Kwa hiyo binafsi ni ombi kwa Robertinho. Ikimpendeza sasa ni muda wa kumpa nafasi General Moses. Tunaposema yule ni Musa tunamaanisha yani hana tofauti na yule Musa ambaye alipiga fimbo wana wa Israeli wakapita kwenye bahari. Kaka.